Na wasanii wametukuzwa kwa sababu eti wanaingiza income katika nchi, na nchi zikaandaa mpaka wizara maalumu za kusimamia usanii, ikawekwa baraza inaitwa BASATA eti la kagua nyimbo. Kweli kama watu wa BASATA wengelikuwa ni watu wanasimamia maadili kikweli, kuna nyimbo ingelifaa? Yaani nyimbo gani ina maadili? Na hii kama ni challenge sauti wapelekeni watu wa BASATA. Naomba kuambiwa nyimbo moja ina maadili ya Kitanzania, ina maadili. Kama hizo video clips ndio usiseme. Tumekuwa na watoto wahuni kuiga wasanii wanaovaa macheni, wanavaa mpaka wengine Waislamu mamisalaba, manguo wanaovaa, nywele wanazosuka, wasanii wasuka nywele. Hivi kweli haitoshi msanii kusuka nywele kwamba hafai kuwa huyu atazamwe na jamii yenye maadili? BASATA inapitisha mziki, acha ule mziki kuwa ni haramu, msanii kasuka, alafu watoto wanamtazama kwenye mujtama. Mwanaume amesuka, mwanaume anavaa cheni, mwanaume ametoboa sikio, amevaa hirini. Kiukweli fitar za watu zimebadilika, watu wamekuwa kama wanyama. Yani yale mazuri yaonekana mabaya na mabaya yaonekana mazuri. Athari za mziki ni mbaya katika mujtama.